Ndugu zangu wapendwa, karibuni tusikilize maisha ya watakatifu, na leo ni Mtakatifu Stanislaus Kostka Mnovisi, ikiwa leo ni Novemba 13. Stanislaus Kostka ni mfano mzuri sana wa vijana wa Kristo. Alizaliwa Poland mwaka 1550 na wazazi wa jamaa iliyo bora. Kuhusu tabia yake, alitofautiana sana na mkubwa wake, kaka yake Paulo. Hata katika utoto wake, Stanislaus alikuwa mzito ambaye alitumia muda mrefu kusoma na kusali. Paulo alikuwa mchangamfu na aliyependa sana michezo na maongezi. Hakusali sana na alimwangalia mdogo wake kuwa ni mtakatifu mno. Baadaye wote wawili walienda Vienna, Austria, wapate kujifunza kwa Majesuiti. Mlezi wao aliwapangisha katika nyumba ya Mprotestanti na Stanislaus alisumbuliwa sana na mtu huyo. Hata nduguye Paulo alitaka kumpoteza kwa anasa za dunia, lakini Stanislaus alikaa imara. Kila siku alikuwa akishiriki misa na kupokea komunyo takatifu. Alimuita Bikira Maria mama yake na hakukosa kusali rozari. Kwa mwenendo wake huo, Stanislaus alimpendeza kila mmoja na kumvutia kwake, lakini hali hiyo haikumfurahisha Paulo kaka yake hata kidogo. Kwa hiyo alianza kumkejeli mdogo wake na kumdhihaki na kudhihaki sala zake na ule moyo wake wa ibada. Hivyo Stanislaus alianza kujisikia vibaya na kukosa raha, hata akashawishika kutoroka, lakini hakufanya hivyo, na badala yake alishikilia zaidi kanuni zake, akibaki mwaminifu kwa sala, misa na komunyo takatifu. Na kadiri Stanislaus alivyozidi kuwa mwaminifu, vivyo hivyo ndivyo alivyozidi kuchukiwa na Paulo. Baada ya miaka miwili, Stanislaus akawa mgonjwa sana, akataka kupokea komunyo kitandani mwake. Mwenye nyumba Mprotestanti alikataa kabisa Ekaristi Takatifu kupelekwa ndani ya nyumba yake. Stanislaus alimuomba Mtakatifu Barnaba kumsaidia katika shida yake. Inasemekana ya kwamba Bikira Maria alimtokea pamoja na mtoto Yesu mikononi, akamwambia kifo chake kilikuwa bado. Kwanza amtukuze Mungu katika shirika la Majesuiti. Lakini mkuu wa Majesuiti huko Vienna hakuthubutu kumpokea kwa sababu aliogopa baba yake Stanislaus atakasirika sana. Basi Stanislaus akaamua kwenda Roma kuomba ruhusa kwa mkuu wa shirika zima la Majesuiti. Kwanza alienda kuonana na mkuu wa Majesuiti wa Ujerumani, naye alivutwa na kijana huyo kwa ajili ya mwenendo wake na namna zake zilionyesha unyenyekevu na heshima kubwa. Basi akamruhusu kwenda Roma, ambapo mwaka 1567 mkuu wa shirika ambaye siku zile alikuwa ni Mtakatifu Francisco Borgia alimpokea shirikani. Baba yake alipopata habari alikasirika sana na kuona kijana amepotea. Kwa heshima kubwa, Stanislaus alimwandikia barua baba yake kwamba hawezi kuubadili uamuzi wake. Stanislaus alikuwa na umri wa miaka 17, akawatangulia wanafunzi wenzake kwa utii na ibada. Moyoni mwake yaliwaka mapendo ya Mungu. Walipotaja jina la Maria alishtuka sana. Kwake amri ya padri ilikuwa kama amri ya Mungu mwenyewe. Muda mfupi tu baada ya kuingia shirikani na kuanza malezi ya kiroho katika novisiati, aliugua sana akafa mwaka 1568. Alipozimia alisikika akisema, namuona Bikira Maria na kundi la malaika wakija kuipokea roho yangu. Mwezi mmoja baadaye alifika mkubwa wake Paulo ili kwa niaba ya baba yake kumwamuru Stanislaus arudi nyumbani. Alishtuka mno alipoambiwa kwamba ndugu yake alikuwa amefariki dunia. Akahuzunika kupita kiasi, hasa kwa ajili ya vile alivyomtendea mdogo wake mara nyingi na kwa muda mrefu. Tangu saa hiyo Paulo alibadili kabisa namna yake ya kuishi. Mtakatifu Stanislaus alitajwa kuwa mtakatifu mwaka 1726. Mtakatifu Stanislaus, utuombee.
Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.